Naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Nimekuja kushuhudia nusu fainali ya mechi kati ya manispaa Temeke pamoja na Kibangu kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Ni washukuru sana Clouds, waandaaji wa mashindano haya. Wamekuwa wakiandaa kila mwaka, lakini kila mwaka tunashuhudia maboresho zaidi kama leo mnavyoshuhudia. Lakini kipekee ni washukuru Mama Mbeju pamoja na benki ya CRDB kwa udhamini wao kwenye mashindano haya. Mashindano haya ni chachu kubwa kwa vijana. Lugha nzuri na bora ya kuongea na vijana ni kupitia michezo na sanaa. Mchezo wa mpira unachangia kwa kiasi kikubwa kuwaleta vijana pamoja kama ambavyo mnaona hivi leo. Michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo ni burudani. Tumekutanishwa, wengine hatujui hata kucheza mpira, lakini kwa tukio hili tunakuwa wamoja zaidi na tunaweza kuongea lugha moja zaidi. Lakini ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona vijana wanafika mbali kimichezo, na ndio maana sera ya michezo inaimarishwa kila wakati. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza na kupongeza tukio hili. Tunaamini mashindano haya yakikamilika, mashindano yajayo yatakuwa bora zaidi ya haya. Baada ya hayo, bibi niwashukuru sana na tuendelee kuburudika na mchezo. Asante sana.
Ukiachana na umekuja kutazama mechi, lakini pia kuna timu yako ambayo inashiriki Temeke Manispaa.
Ndio, ndio, ndio,
Ukiachana kwamba wewe ni mkurugenzi, lakini pia umezungumza namna ambavyo soka imekuwa kipaumbele kwenye kuwafanya vijana wawe karibu, lakini kuna timu yako inashiriki.
ndio, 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 ndio.
Umeionaje timu yako kwenye ushiriki wa mashindano ya Ndondo Cup, lakini pia mashindano yenyewe umeyaonaje kwa upande wa Temeke?
Mashindano ni mazuri sana, yana ushindani mkubwa. Tumeona timu bora kabisa zilikuwa kwenye kinyang'anyiro hiki zimekuwa dropped, yani zimeondolewa, na leo tunashuhudia nusu fainali. Temeke Manispaa ni moja ya timu bora na ndio maana mnaona imeingia nusu fainali. Maandalizi yetu sisi yamekuwa ni bora sana. Maandalizi yetu yamejikita katika kuhakikisha tunashinda. Lakini ndani ya vikao vyetu sisi kama halmashauri, mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tuna timu bora ambayo itakuwa inashinda kila wakati, lakini pia kuitangaza Temeke. Temeke mkumbuke ni kisima cha burudani. Viwanja vya mpira vyote viko Temeke. Uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, vyote viko Temeke. Kwa hiyo tuna deni kubwa la kuhakikisha kwamba Temeke inafanya vizuri, na ndio maana mnaona msukumo wetu sisi kama halmashauri ni kuwekeza nguvu zaidi kwenye timu yetu na ifanye vizuri zaidi. Lakini ni ajira kwa vijana. Tumesema vijana hawa ambao wanacheza mashindano haya wengi wanatoka sehemu mbalimbali. Sasa tuna ajira zetu za mkataba. Vijana hawa tumewahakikishia kwamba tutawachukua na watakuwa sehemu ya manispaa. Kwa hiyo kipaumbele chetu kama serikali ni kuwawezesha vijana waweze kufanya vizuri zaidi.
Na pengine wito wako ni upi kwa wakurugenzi kutoka katika halmashauri nyingine kwa namna ya kuibua vipaji katika halmashauri zao?
Lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuona michezo inafanya vizuri, michezo inatoa ajira kwa vijana. Sisi kama wakurugenzi, wajibu wetu ni kuhakikisha pia tunafanya vizuri katika eneo hilo, kwa sababu ni ndoto ya Mheshimiwa Rais kuona vijana si kupata ajira rasmi za kuajiriwa serikalini, lakini ajira kupitia michezo. Kwa hiyo ni kutoa rai tu kwa wakurugenzi wenzangu kwamba watumie fursa za maeneo yao kuibua vipaji kwenye maeneo yao ya vijana kwenye mipira hii mpira wa mguu, lakini kuna michezo mingine kama basketball, kuna netball na michezo mingine. Ni wajibu wetu sisi kama wakurugenzi kuhakikisha vijana tunawaleta pamoja na tunazungumza nao lugha moja kupitia michezo.
Mkurugenzi, vipi kwa upande wa basketball? Tulisikia kusema kwamba unapenda sana basketball. Vipi kuhusu timu ya basketball katika halmashauri ya Temeke?
Mimi ni mchezaji wa basketball na ndio eneo ambalo miaka yote toka nikiwa mdogo mpaka sasa ninacheza basketball. Tunayo timu tayari ya manispaa ambayo ina uongozi wake, lakini mimi ni sehemu ya wachezaji hao. Kwa hiyo tunaiboresha na tunaimarisha. Tuna viwanja vya mpira wa basketball pamoja na miguu pale Mwembe Yanga.
Na hii pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu maboresho hayo ya uwanja ule amefanya yeye mwenyewe kwa jitihada zake na kwa utashi wake kwenye eneo la michezo. Kwa hiyo tunafanya mazoezi pale na timu yetu ya basketball ipo na kila weekend tunafanya mazoezi pale.
Neno lako kiongozi kwa vijana ambao wanapata nafasi ya kushiriki hii Ndondo Cup.
Asante sana. Neno langu moja tu ni kwamba wajitume. Ndondo Cup iwe daraja la wao kuonekana. Ndondo Cup iwe daraja la wao kuwa na manufaa kwa maana ya kipato na ajira. Tunajua mashindano haya ni yanaangaliwa na watu wengi, mashindano haya yanaangaliwa na viongozi, lakini hata vilabu vingine vikubwa. Kwa hiyo nadhani Ndondo Cup kwa vijana liwe daraja la kuonekana na timu kubwa na kuweza kupata ajira.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.